Haya, mlikuwa mnafuga kwa kujificha ficha na hatimaye mkikamatwa mnamtajirisha yule mama wa kwanza, si ndio hivyo jamani? Maana yule mama wa kwanza ndiyo mwenye eneo lake. Kwa hiyo mlikuwa mnajificha ficha huko, mnachunga, mnaibaiba, baadaye mnakamatwa, lakini mnamtajirisha kidogo. Sasa baada ya uamuzi huu, ndugu wafugaji, niwaombe serikali yenu, tuna mkakati kabambe wa kuhakikisha sekta ya mifugo inaboreka na ninyi wafugaji mnaboreka, lakini zingatieni yale ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu ameyazungumza kwenye maeneo ambayo tumepewa tuishi. Niwaombe sana wafugaji, maeneo mtakayopewa kwa ajili ya kufuga, mkae kwenye maeneo hayo. Ufugaji wa kuhamahama, wa kuzunguka, unaenda mahali unachakaza ardhi, alafu unatoka hapo unaanza kutafuta eneo lingine, huo umepitwa na wakati. Ninyi sasa mkae kwenye maeneo, na hayo maeneo sasa hamtafukuzwa tena, yatakuwa ni ya kwenu. Sasa mkae mtulie, serikali yenu na sisi pia tumeongezewa bajeti. Mama Samia oye! Tutakuja pamoja ili tujenge majosho pamoja na ninyi muogeshe hapo, lakini tutakuja pamoja ili pamoja na ninyi tufundishane namna ya kulima malisho. Malisho yanalimwa siku hizi, usimalize malisho ukakimbia hilo eneo ukaenda sehemu nyingine. Tuna utaalamu huo na wataalamu wetu wanafahamu, watakuja sasa. Maadamu mtakuwa mahali pamoja, mmekaa mmetulia, tutawakuta hapo, tutawafundisha ili tulime malisho.